Ninakushukuru sana mpendwa msikilizaji ambaye umekuwa ukiendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi ambavyo vinakujia kila wakati kama huu, kila siku asubuhi, yani Jumatatu mpaka Ijumaa, vipindi vinavyohusiana na ujasiriamali. Siku ya leo, jana tulifanikiwa kuweza kuona namna ambavyo Robert walifikia hatua ile biashara yao ikaingia doa kwa sababu walikuwa hawajazingatia vitu kadha wa kadha vya kisheria. Na mimi ninapenda kuendelea kukusii na kukuhimiza mpendwa msikilizaji, kitu chochote unachotaka kukifanya ni lazima uweze kuzingatia na lazima uweze kujua, je, hili swala ninaloenda kulifanya kisheria limekaaje na kuna taratibu gani ambazo ninatakiwa niweze kuzipitia ili kuweza kufanikiwa. Ninakumbuka siku moja mimi tukiwa na ndugu yangu mmoja ambaye tulikuwa tukifanya biashara, tulikuwa tunatoa sabuni. Hizi sabuni tumekuwa tukifanya biashara ya sabuni ambazo zinaua vijidudu katika mwili, kuondoa harara na vitu kama hivyo, pamoja na mafuta ya nywele ambayo ni mafuta ya asili ambayo hayawekwi kemikali ambazo zimeshazuiliwa na TFDA ambazo zina madhara katika afya ya mtu. Kwa hiyo siku moja wakati tumebeba mzigo huu, tumeshuka tu Iringa pale, bahati mbaya ulikuwa umefika usiku huko kwenye maboksi, kumbe kuna askari ambao walikuwa wanafuatilia, walikuwa ni wapelelezi. Na sasa walivyoona huu mzigo umefika na hakuna mtu anayeupokea na mpaka gari inaenda kupaki, wakasema huu mzigo bila shaka kinaweza kikawa ni kitu haramu. Kwa hiyo wakafuatilia ni mzigo wa nani. Nikawasiliana na dereva teksi wangu kwamba aende kuupokea. Alivyoupokea tu basi akawa amekamatwa na maaskari polisi. Maaskari wanafanya kazi njema ambayo kwa kweli Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki, kwa sababu wanasaidia kuweza kuzuia uhalifu. Kwa hiyo waliposoma hayo mazingira wakaona kuna walakini. Basi ilivyokamatwa yule ndugu, baada ya kupeleka mzigo nyumbani, mimi nilikuwa niko sehemu moja, nilikuwa nipo katika chuo kikuu kimoja, nilikuwa ninafundisha mafundisho yanayofanana na haya. Akanipigia simu akasema, bwana, hebu tuonane kwanza kabla sijapeleka mzigo. Nikasema haina shida, njoo na hiyo gari, fika katika chuo ambacho nipo. Basi akafika. Alipofika akanipigia simu, nikatoka. Nilivyopanda kwenye gari nikaona watu wawili wamekaa nyuma. Akasema bwana, akanionyesha, wakasema sisi ni maafisa wa upelelezi, tumetilia shaka mzigo ulionao, kwanza tunaomba uweze kutuonyesha risiti ya mzigo. Kwa bahati mbaya, kosa nililofanya, tunajifunza kutoka kwa Robert, walianza kuzalisha kitu ambacho hawakupitia hatua za kisheria. Kosa nililofanya, mzigo ule nilipoagiza sikuagiza na risiti. Kwa hiyo nikawaambia kwa kweli mzigo sijaagiza risiti mpaka niagize iweze kutoka Mbeya. Wakasema haina shida, mzigo huu tunaushikilia, tuambie ni nini na nini, kuna vitu gani na vipo vingapi. Basi nikawaeleza, nikawaambia hizo ni sabuni na mafuta ya asili kabisa ambayo yamekuwa yakiwasaidia watu katika masuala ya kiafya. Wakasema una vibali kutoka TFDA? Nikawaambia haina shida ndugu, hawa ndugu ambao tunafanya nao hizi shughuli wanazalisha kwa vibali vyote. Basi baadaye nikaagiza hivyo vibali, kesho yake vikaja pamoja na risiti. Baada ya kuweza kuonana na wale ndugu askari polisi, nikafikisha kituoni ule mzigo siku ile ile usiku, nikaandikisha kila kitu. Kesho yake nilipoagiza nikaweza kuleta vielezo vyote na biashara ikaendelea vizuri. Kwa hiyo unapotaka kufanya biashara, hebu zingatia kitu kinaitwa urasimishaji. Hebu ifanye biashara yako iwe rasmi, iwe rasmi ili usiweze kupata matatizo kama hayo ambayo mimi wakati fulani na mwenzangu tulijisahau tukaweza kukutana nayo. Sasa kipo kitu kingine ambacho tunajifunza kutoka katika kisa hiki na mfano huu na story hii ambayo nimekuwa nikielezea ya Robert na mwenzake. Ni vijana wawili wadogo, umri wa miaka 9, wako shule ya msingi, lakini walikuwa wana njozi kubwa katika maisha yao. Mpendwa msikilizaji, nataka nikuambie kwamba hauwezi ukaishi maisha yanayozidi njozi ulionayo, na njozi ulionayo ndiyo inayoathiri pakubwa namna ambavyo unaishi. Na hili lipo hata katika masuala ya kiimani pia. Mtu ambaye yuko serious na safari yake ya kwenda mbinguni anategemea siku moja atakuja kuishi mbinguni. Njozi zake na mtindo wake wa maisha na matendo yake ni tofauti kabisa na mtu ambaye hana njozi hiyo. Mtu ambaye ana njozi kwamba nitakuja kuishi katika mbingu mpya na nchi mpya, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, maisha yake yatakuwa ni tofauti, yatakuwa ni ya hali ya juu ya kimaadili, yatakuwa ni maisha safi, tofauti na mtu ambaye ana njozi za kuishia hapa duniani. Watu wenye njozi za kuishia hapa duniani ndio hao ambao utakuta anafanya mambo maovu bila kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu hana njozi ya kuweza kuja kuishi maisha fulani yanayoeleweka baadaye. Na ili uweze kuwa mjasiriamali mzuri, jambo linalohitajika, mojawapo ya vitu vya msingi unavyotakiwa kuweza kuzingatia, unatakiwa ujue kwamba kiwango cha mafanikio ulichonacho hupimwa na nguvu ya shauku yako na kiwango cha njozi yako na namna ambavyo unakabiliana na kukatishwa tamaa. Naomba nirudie swala la msingi unatakiwa ulijue, ambalo tunatakiwa tuweze kujifunza hapa. Kiwango cha mafanikio hupimwa kwanza na nguvu ya shauku yako ulio nayo katika kufanikiwa. Pili, kiwango cha njozi yako, na tatu, jinsi unavyokabiliana na masuala ya kuweza kukatishwa tamaa unapofanya shughuli zako. Kwa nini nazungumzia kiwango cha njozi? Naomba niweze kukupa mfano ambao nimekutana nao mimi mwenyewe. Baada ya kumaliza chuo mwaka 2011, njozi niliyokuwa nayo ni kuajiriwa. Na usitegemee kuwa na njozi ya kuajiriwa alafu uzani kwamba kuja kujiajiri na kuwa mfanyabiashara mkubwa kutatokea tu kimiujiza. Hapana, sio kitu kinachotokea automatically. Yeyote unayeona anamiliki biashara kubwa sasa hivi alishakuwa na njozi tokea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nilipomaliza chuo mwaka 2011 nilikuwa na njozi ya kuajiriwa. Na baada ya ndugu yangu kuniahidi wakati nakaribia kumaliza chuo kwamba bwana rafiki, nitahakikisha ninakutafutia kazi. Yuko Dar es Salaam anafanya kazi kubwa, unapomaliza tu njoo nione. Nilipomaliza nikaenda Dar es Salaam. Baada ya kufika, na ndivyo wanavyokosea wengi leo, wanatoka vijijini ambapo wana mashamba na maeneo wanapoweza kufanya vitu vya kuzalisha fedha za kutosha na kuwafanya wasonge mbele ndani ya kipindi ambacho sio kirefu sana, tofauti na mwajiriwa. Wanaviacha vyote, wanaenda kutafuta ajira ya kulipwa 500,000 kwa mwezi. 500,000 haitakusaidia kitu rafiki katika maisha yako. Hauwezi ukasonga mbele, utaishia kuwa mtu wa kuomba mikopo pamoja na kufanya mambo mengine kama hayo bila kuweza kuongeza na kuimarisha, kujiongeza akili yako kwa kufanya mambo yaliyo ya halali. Kwa hiyo niliposota na bahasha za kaki kama wanavyosota vijana wengi, ninawasihi vijana msiendelee kusota. Ule mwaka ulipoisha, ndipo nikakutana na mtu mmoja ambaye aliniamsha akili. Unajua, ukitaka uwe na njozi kubwa, kaa na watu ambao wana njozi kubwa. Wengi wanaishia kuishi maisha ya kawaida, maisha madogo madogo ya kubangaiza, kwa sababu wanashinda na wabangaizaji. Sisemi uwadharau watu wanaobangaiza, hapana. Kaa na watu wenye njozi kubwa, wanaofikiria vitu vya maana, watu ambao watakuchallenge vichwa, watakao kuchallenge akili, watu ambao watakufanya uamke kwamba ha, hivi kweli kumbe ninaweza nikafanya kitu hiki. Kwa hiyo nilipokutana na yule mtu akaniamsha, aliponiamsha akili mwaka 2013, nikasema vyeti vyangu vyote, kipindi hicho nilikuwa nimeshapata kazi ya muda mfupi ya kufundisha chuo, vyeti nikasema vinatulia kabatini. Nikaanza kufanya vitu ambavyo vimenifanya mpaka leo hata kazi ya muda mfupi niliyokuwa ninaifanya sipo tena kwenye kazi, na ninaendelea na maisha. Nina zaidi ya miaka 5 sasa. Nina mengi ambayo ninaweza nikakueleza. Swala la msingi ninalokueleza leo, njozi. Zipo aina tofauti za njozi. Naomba leo niweze kuzielezea. Hizi ni aina 5 za njozi. Ni aina 5 za njozi. Tena niseme ni aina 6 za njozi ambazo wanazo watu ambao tunao katika jamii ya leo. Aina ya kwanza ni wale watu ambao wanaishi maisha ambayo hayana mwelekeo wala njozi yoyote. Yeye anachojua aamke, akishaamka anywe chai, na sukari, ajaze sukari nyingi ambayo inaendelea kumdumaza akili na uwezo wa kufikiria, ale na mandazi. Baada ya hapo aende akacheze bao, arudi tena mchana, kama ni mume amepikiwa na mkewe ugali na maharage, na huo ndio anakula wiki nzima. Ukiona siku amebahatika kula kuku, basi ujue kuna mawili, aidha yeye anaumwa au huyo kuku ni mgonjwa. Hilo ni aina ya kwanza ya kundi la watu ambao wanaishi maisha ambayo hayana njozi ya aina yoyote. Kama hauna njozi kwamba ninahitaji maisha fulani yanayoeleweka, maisha yako yataendelea kuishi, utaendelea kuishi kuwa mtu ambaye haueleweki na mtu wa kubangaiza, mtu ambaye hauna impact, positive impact, matokeo chanya katika jamii. Utakuwa mzigo kwenye familia yako, utakuwa mzigo kwenye jamii. Na hawa watu ndio watu ambao tunao wamejaa wengi. Wapo vijana ambao wanashinda kucheza pool table, wanashinda kusikiliza miziki bongo flava, na wanaishia kuwa wazinifu katika jamii na kuwapa watoto wa watu, wanawapa ujauzito, hatimaye wanaharibu hata maisha ya watoto wa watu. Aina ya kwanza. Aina ya pili ni watu ambao wana njozi, lakini njozi zao ni njozi za zamani. Hawa ndio watu ambao utakaa nao, ana maisha mabovu sasa hivi, lakini anakuambia kama ni mzee, mwanangu, enzi zangu bwana, mimi nilikuwa nina akili sana darasani, nilikuwa ninapata 100 ya 100 somo la hesabu au somo la mathematics. Ukimuuliza sasa, mzee, hiyo mathematics imekusaidia nini leo? Mbona uko hivi? Hana kitu cha kuelezea. Enzi zetu bwana, enzi zetu tulikuwa hivi. Huyu mwingine unakuta ni mvuta bangi tu, yuko mtaani sasa hivi anasema, bwana, wakati niko shule ya msingi au wakati niko sekondari nilikuwa head prefect, nilikuwa kiranja mkuu. Sasa hivi maisha yake ukiangalia ni goigoi wa kuhurumiwa. Watu hawa hawana maisha halisi wanayoishi, wanaendelea kuishi njozi za zamani. Sasa ushauri wangu kwa mtu huyu, unatakiwa uweze kuwa na njozi mpya ili uweze kubadilisha maisha yako ya baadaye. Kundi la tatu ni watu ambao wana njozi, walikuwa na njozi, njozi zao zikatimia, sasa hawana jipya. Na hawa ndio watu ambao unakuta walikuwa na njozi kwamba mimi ninahitaji nifike chuo kikuu, nipate degree ya kwanza au degree ya pili. Ameshapata, sasa hivi sasa ni doctor. Sasa hivi sasa ni mwalimu, ni accountant. Mtu huyo unakuta maisha yake yote anaishia kuwa accountant, anaishia kuwa mwajiriwa, hapigi hatua yoyote ya maisha, anaishia kuwa mtu wa mikopo kwa sababu ameridhika. Njozi ameifikia, sasa hana njozi nyingine ambayo yuko nayo. Na mtu huyu cha kuweza kumshauri, unapofikia njozi yako, hakikisha unaweka njozi nyingine ya kukupeleka mbele zaidi. Kundi la tatu ni watu ambao wana njozi kubwa lakini hana mipango ya namna ya kuitimiza. Kwa hiyo hawa watu wanaishia kuwa na njozi kubwa tu. Ah, bwana, mimi nataka kwenda Jamaica, nataka kwenda Jamaica, ninataka kwenda Ulaya, mimi ninataka kuwa mbunge, ninataka kuwa rais, mimi ninataka nipate division 1, kama ni mwanafunzi nipate division 1 shuleni. Lakini ukimwangalia darasani hahudhurii, notes haandiki, vitabu hasomi. Oh, mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa, lakini ukiangalia anashinda kwenye pool table, anashinda kusikiliza bongo flava, anashinda kuzunguka kuangalia fashion na kuwaangalia wasanii ambao hajui. Kwa kuwaangalia wenzake wanaingiza pesa, yeye hakuna anachoingiza mfukoni. Anaishia kushangilia wachezaji wa mpira. Amekariri wachezaji wote wa timu ya Barcelona. Rafiki, kama uko katika maisha hayo usitegemee kupiga hatua. Hata kama una njozi kubwa, unatakiwa uziwekee mipango namna ya kuweza kufikia. Ni mambo ambayo tutajifunza huko mbeleni, namna ya kuweza kuwa na njozi na kuziwekea mipango. Huyu mtu wa mwisho ambaye ni mtu wa mwisho katika njozi ambazo nimeziweka mimi, zipo nyingine zinazoweza zikawa nyingi. Ni mtu ambaye ana njozi kubwa na anaweka mipango kazi wa kuweza kuzifikia hizo njozi. Na huyo ndio mtu ambaye, mpendwa msikilizaji, ninapenda wewe uweze kuwa. Na mimi ninapenda kuweza kuwa kundi hilo. Lakini swali, je, uko tayari kufanya kinachotakiwa ili uweze kuwa katika kundi hilo? Endelea kufuatilia Vipindi vyetu. Basi mpendwa msikilizaji, nikutakie weekend njema mpaka siku ya Jumatatu tena tutaweza kukutana tukiendelea na vipindi hivi. Tutakuwa na mambo kabambe ambayo tutaweza kujifunza. Tutaenda kutazama ni mawazo gani makubwa, mafundisho gani makubwa ambayo Robert na mwenzake waliyapata kutoka kwa baba yao aliyefanikiwa na yamebadilisha maisha ya Robert mpaka leo ni mojawapo ya mamilionea wakubwa katika dunia hii. Basi ninaporudisha fursa hii na nafasi hii kwa mtangazaji, nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.